Okay, so straight up exclusive kabisa kupitia Refresh leo bwana, tumepata nafasi ya kupiga story na Chuchu Hans ambaye amestep in kwenye Refresh ya Wasafi TV, na kuna vingi sana ambavyo tumeweza kuzungumza naye. Of course hapa katikati kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa anaendelea kati yake yeye. Seems like kuna mambo ambayo hayaendi sawa kwa upande wake, especially ikija kwenye upande wa mahusiano. Na kupitia Instagram page yake, Insta story, alikuwa ana post vitu fulani ambavyo vinaonyesha kabisa yeye pamoja na mpenzi wake hawako vizuri. Kwa mfano, alikuwa anatuwekea post ambazo zinaonyesha kabisa kwamba mpenzi wake ni playboy, mpenzi wake anamchiti, anachepuka, ana mwanamke mwingine, hariziki. Kwa hivyo yani, in short, seems like kuna vitu ambavyo haviko sawa. Lakini pia if you recall last week tulikuwa tupo na msanii wake yule Ronze ambaye anasaidia kumsimamia kwenye upande wa muziki, na alizungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu alivyotuweka wazi ni kwamba kweli bwana Chuchu Hans kiukweli haiko sawa kwa sasa hivi kwa sababu mapenzi kama yanamvuruga. Lakini kupitia Refresh leo tumezungumza naye and ametuweka wazi kuhusiana na issue nzima, what really happened.
Kuna matukio ambayo yanatokea, inaweza katafsirika hivyo, lakini ni matukio ambayo yanatokea katika mahusiano. Yeah, kwa hiyo ni kitu kama hivyo. Kwa sababu siwezi kusema kama watu mnaweza mkakaa msigombane, msikwazane, ni uongo. Unaelewa? Kwa hiyo kugombana kupo. Kwa hiyo yeah, ni vitu kama hivyo. Watu wengi ambao walikuwa wananipigia kuniuliza niko okay, mashabiki wangu waliumizwa na situation ambayo ilikuwa imenitokea. Kwa hiyo kwanza nilianza ku clear hilo kwamba jamani, yeah, it's true, nilikubali kwamba ni kweli nilipitwa na hiyo situation. Pia nika explain kwamba na kuzindua rasmi Playboy, series yangu ya Playboy, ambayo hiyo series ya Playboy inashabiana na historia kidogo na kitu ambacho kimenitokea. Kutokana nilishoot Playboy mwaka jana, lakini ilikuwa nimeshoot kutokana na marafiki zangu, stories zao wanavyonihadisia nini, nikapata idea nikafanya hiyo kazi. Sikuwahi kutegemea kama kitu kile labda kinaweza kaja ka happen, kaja kanitokea mimi. Hivyo. Kwa hiyo ilikuwa nimepeleka kwa sababu unajua sisi tukishatengeneza kazi unakuwa unapeleka demo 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 kila sehemu. Kwa hiyo sasa ilivyokuja ile nikapigiwa simu, kazi yako unaona kama inaendana na hii show, kwa hiyo hebu tuitoe faster. Kwa sasa unakuwa mimi kama mfanyabiashara upande mwingine nikasema hamna shida, basi acha tui nani. Kwa kabisa niweke ni clear jambo langu then ni release ile.
So as you've heard, ni series ambayo inakuja inaitwa Playboy ambayo inaelezea uhalisia wa maisha yake ikija kwenye upande wa mahusiano. Lakini sasa Chuchu, tumepita katika ukurasa pia wa Ray, na miongoni mwa vitu ambavyo amepost caption yake ambayo kidogo imezua gumzo na maswali mengi ni baada ya kuandika mwanamke mjinga anavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kiufupi, walimwengu kama ilivyo kawaida yao wamechukua na kuunganisha dots, na imeonekana kwamba wewe ndo mlengwa, yani wewe ndo mwanamke mjinga mwenyewe.
Siwezi kuzungumzia kwa sababu mwisho wa siku ameposti yeye. Mtu kuposti kitu ni kitu ambacho kinatoka kwenye fikra zako, then unaandika na unajua nini umemaanisha. Kwa hiyo nadhani hilo litarudi kwake kwamba sijui amemaanisha nini. Mimi nimeona kama message kama message zingine, yes. Sijaitafsiri vyovyote.
Ray akizungumza mwanamke mjinga, unadhani anamzungumzia mwanamke gani?
Sijui, pia ni swali ambalo atajibu wewe. I don't know, siwezi kumuongelea kwenye hilo na. Yes.
Watu wanaunganisha matukio yako ya kulialia na kwenda public. Watu wametafsiri Ray ameona kama wewe unavunja mwenyewe kwa mikono yako.
Sina cha kuongea, yote kheri. Mimi sina cha kuongea kwenye hilo.
Lakini pia katika huu mtafaruku ambao unaendelea kati yenu, kuna comments ambazo ukisoma kuna baadhi ya watu ambao wanawashauri muweze kustick kama wazazi kwa sababu mna mtoto katikati yenu sasa hivi. Kwa hiyo labda mngeacha migogoro yenu pembeni, au kama hamtaki kuendelea kwenye mahusiano it's fine, lakini mbaki tu kuwa na uhusiano mzuri kama wazazi ili muweze kumlea mtoto wenu. Wewe una kipi cha kuzungumza?
Unajua ukishakuwa mtu maarufu yote unayapokea, kwa sababu kuna maisha mengine saa nyingine unakuta yanaendeshwa na mashabiki. Na ndio maana mimi huwa nakuwa sana nina limit. Yaani mpaka nime release hivyo au nimeamua kuachia hivyo, yaani ujue sijui nisemeje. Wanasema sijui amenifika hapa, sijui nitumie lugha gani. Lakini kwa sababu mwisho wa siku nao kuna maisha mengine watu wanataka uishi wanavyotaka wao. Na wakati mwisho wa siku wewe ndio una struggle, wewe ndio unajua, yes. Kwa sababu Mimi labda niseme mpaka nimefikia stage ya kuweza kuweka vitu hivyo open kwa sababu ya kuelimisha pia, kwa sababu mimi ni mtu maarufu na tunaona matukio ni mengi ajabu ambayo yanatokea kwenye mahusiano. Huwezi jua tunapitia moments gani. Kwa hiyo sisi tukiwa wazi kwa nia ya kuelimisha, sio kwa nia ya kupotosha. Kwa hiyo mtu anajifunza, okay, kumbe nikizidiwa naweza nikamtafuta mtu mzima mwenye hekima zake nikaongea naye, au kumbe wewe nikizidiwa hivi naweza nikaenda kwa mtu wa psychology, nikijiona kabisa akili yangu haiko sawa, naweza kaenda mtu akanifanyia counseling na nikarudi na maisha faje yakaendelea. Kwa hiyo hiyo yote ni elimu pia ambayo nimeitoa mimi, ni kwa nia ya elimu, lakini sio kwa nia labda kusema kuweka vitu vyangu, kwa sababu mara nyingi huwa sijawahi, nadhani sijawahi kuweka kitu changu chote ya kinakujaga tu chenyewe, yani automatic, lakini sio kama vile, yes.
Umeshafika kwa mamake Ray kidogo, labda mkajadili hizi changamoto ambazo zinaendelea kwenye mahusiano yenu?
Kila siku ni familia, kwa hiyo kila siku tunakutana, tunaongea. Yes. Ndio nikasema kuna vitu vingi ambavyo vimehappen, nisingependa kuweka wazi sana kwa sababu nia target yangu ni kuelimisha pia na kujua mashabiki yangu niko kwenye situation gani, kwa sababu mwisho wa siku watu wanaona sitoi kazi, sifanyi hichi, sifanyi hichi, umenielewa? Yes. Lakini kuna vitu vingi ambavyo will happen. Yes.
Yakikuzidi basi tunasubiri posti ya single mother, tunaisubiri kwa hamu sana hiyo.
Kwa hiyo ndo mnaombea hivyo au sijaelewa? Kwa hiyo unaniombea mimi mabaya, si ndio? Sawa.
Bana, umelia sana, chozi likiisha tunategemea kuiona hiyo posti.
Sina cha kuongea bwana.
Okay, so it's a wrap for today. Asante sana kwa kutazama, lakini nipende kukushukuru wewe ambao umechukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba kupitia mtandao wa Vodacom ndio mtandao pekee ambao unatuwezesha sisi pia kupata stories zote hizi ambazo zinaendelea ulimwenguni na kuletea kupitia Refresh. Lakini pia ndio mtandao ambao unakupelekea wewe kutazama Refresh kupitia Wasafi Media kama ulikosa kupitia Wasafi TV. But also kupitia mtandao wa Vodacom una uwezo wa kuperuse, kudownload, kustream kupitia mitandao ya kijamii, kuskype, sijui ku video call, ku FaceTime, kusnap, kufanya ma TikTok challenge, yote ni kwa sababu una uhakika na internet yenye kasi ya 4G. Hakikisha unatumia mtandao wa Vodacom, alafu bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee ya Tanzania. Thank you so much for watching. This is Aliyah. Mega shout out to the man behind the camera, Awabi. Bila kusahau main refresh producer CB pamoja na Dua Santana pamoja na main editor kipindi hichi Amos. Tukutane tena next Monday right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.